Yes sir. Bana, list ya mastaa ni wengi sana kuelekea Arusha kwenye ufunguzi wa duka jipya, na kama unavyomuona hapa kuna mrembo Linah Sanga. Linah, mambo?
Poa.
Ni good kabisa.
Niko poa kabisa.
Nataka waambie watu wa Arusha ni vitu gani ambavyo umewaandalia special sana.
Kwanza nimewamisi sana watu wangu wa Arusha. Nimeenda Arusha mara nyingi, nimefanya show mara nyingi, lakini nilikaa karibia mwaka mzima sijafanya show Arusha. Kwa hiyo yani nimeandalia vitu vingi sana vizuri, wajiandae, wataenjoy. Yani kesho kila kitu kitakuwa sawa.
It's almost mwaka mzima haujafanya show hii, unaenda kufanya show kwa mara ya kwanza Arusha sasa hivi. Why? Kwa nini unafanya show mwaka mzima?
Sijafanya show mwaka mzima kwa sababu wote tunajua mimi ni mzazi, nilikuwa nalea na familia na nini. So kwa muda mwingi nilikuwa najipanga niweze kuandalia vitu vizuri.
By the way, Linah anatutamanisha sana kwenye mitandao ya kijamii kwa picha ambazo anaziposti. Nataka utuibie siri. Ni kwa sababu ya shape ndio maana unatufanyia vile au kuna kitu behind unafanya vile?
Hapana bana, mbona mimi sifanyi chochote, na post picha kama watu wanavyopost. Na nimeamua tu kuenjoy, nimeamua tu ku have fun. Nimeamua tu kuwafurahisha mashabiki zangu. Nafanya kile kitu ambacho nahisi kitawafurahisha mashabiki zangu. Najua hata nikifanya kitu kizuri kuna watakachokiona kibaya, nikifanya kibaya kuna watakachokiona kizuri. Kwa hiyo sifanyi makusudi, yani I'm just doing it for fun yani. Yeah.
Hivi Linah anatamani siku moja mtoto wake awe na tabia kama za kwake?
Natamani mwanangu, of course kuna baadhi ya tabia zangu awe nazo of course, kwa sababu sidhani kama mimi naweza nikawa na tabia mbaya asilimia zote. Lazima kutakuwa kuna good side of me. Kwa hiyo natamani awe na zile good side zangu. Yeah.
Picha ambazo umekuwa ukiziposti kwenye mitandao ya kijamii of course vinaishi na mitandao kila siku inaji upgrade na vitu kama hivyo. Natamani kujua ulishafikiria kwa mtoto wako labda akija kuona baadaye atachukuliaje?
Mimi sidhani kama kuna tatizo lolote jamani, kwa sababu hata kila anachofanya nafanya kulingana na mazingira. Nikiwa beach nakuwa beach, nikiwa nyumbani nakuwa nyumbani, nikiwa kanisani nakuwa kanisani, nikiwa wapi nakuwa wapi. Kwa hiyo yani ndio hivyo, hiyo ndio hali halisi. Kwa hiyo hata mwanangu najitahidi kumtengenezea mazingira hayo. Akiwa beach atavaa costume, akiwa kanisani atavaa nguo ya kanisani, akiwa msibani atavaa msibani. Kwa hiyo ni hivyo. Yeah.
Anyways, nisikuchoshe Linah, nataka uendelee ku have fun na vitu kama hivyo, au sio? Bana, wasanii wengi kama ambavyo nimekuambia kuelekea Arusha kitu kinaenda kutamaradi kama ambavyo unaona huko ndani watu ni wengi sana mzee wangu, watu wana have good time na vitu kama hivyo, au sio? Sasa pembeni hapa naona kuna wana mabantu kama ambavyo unaona mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, kitu ambacho unataka kufanya ni kuendelea tu kusubscribe Carrymastory, Tessy Chocolate. Tessy, mambo?
Poa, mambo.
You good?
I'm good.
Umependeza.
Asante.
Vunja Bei ndo kahusika swala lako la mavazi, sio?
Yeah, kuna sehemu kapita pita.
Sasa mkapita pita.
Nimemix.
Sambia Fred mwenyewe ndo kapita pita akakuletea Tessy vazi leo.
Amna Vunja Bei, sio Fred, nasemea Vunja Bei. Yeah.
Okay, you good. Nataka uniambie kwa watu wa Arusha, hivi ni mara ngapi kwanza kufika Arusha?
Mimi Arusha nimeishi, kwa hiyo yani ni mara nyingi, kuna familia and all that. Kwa hiyo Arusha ni sehemu ambayo nimeenda mara nyingi sana. Yeah.
Hivi ukisimama stejini, natamani kujua ukiwa umesimama pale kwenye ile stage na raia wanakuangalia, ni kitu gani utakisema au yes, ni kitu gani utakisema? Nasema hivi. Ushafika sasa pale stejini. Okay, have fun mama. Okay, huyo ni Tessy Chocolate kama ambavyo nimekuambia.